Uzuri ni kwamba biashara ya gesi hata ulimwenguni, pamoja na kelele wanazopiga isitumike, lakini bado kuna mahitaji makubwa ya gesi. Na Tanzania tunayo gesi kubwa, lakini tumepiga hatua nzuri pia. Miaka 5 iliyopita tulifanya mazungumzo na hawa wazalishaji wa LNG, ile gesi ya kuitengeneza, kuchakata alafu iuzwe. Hatukufanikiwa vizuri. Mwaka jana tukarudisha tena mazungumzo. Nadhani mwezi wa 6 mwaka huu tutasaini. Ule mtambo mkubwa wa kuchakata hiyo gesi utajengwa Tanzania, kule Lindi.
Kule Lindi. Yeah. Maana ilionekana kama ulianza kuzorota.
Utajengwa Tanzania. Tumeufufua, mazungumzo yanakwenda vizuri. Tunadhani tutasaini mwezi wa 6. Na mtambo mkubwa utajengwa Tanzania, gesi itachakatwa. Haitauzwa Tanzania peke yake. Itauzwa ndani ya Afrika, itauzwa nje ya Afrika. Kwa hiyo vyote viwili tunavihitaji. Zote ni nishati ambazo dunia inahitaji.
Kwa hiyo unadhani una mipango na mikakati ambayo inaweza kuchukua yote miwili kwa pamoja? Kwa sababu tukiangalia hasa awamu ya 4 ilishikilia sana gesi, awamu iliyofuata ikaanza kufanya hii mradi mkubwa na mambo mengine, hii kidogo likawa limezorota zorota kiasi. Lakini unasema kwamba wewe unaweza ukaenda na yote mawili pamoja.
Zaidi ya mawili.
Uwezekano upo. Zaidi ya mawili.
Zaidi ya mawili.
Ndio.
Kwa sababu geothermal tuko kwenye research. Umeme wa upepo tayari tumeanza kuvuna na uwekezaji unaendelea. Sola tuna mikataba kama mitatu tumesha sign. Kuna mtu anayeweka kwenda kuweka sola Shinyanga kubwa, lakini na hapo Singida watazalisha pia sola. Lakini gesi ndio hiyo inayokuambia LNG inakuja na itachakata. Kinyerezi tunatengeneza umeme wa gesi. Kwa hiyo zaidi ya mawili tunakwenda nayo.
Mama Yuko Kazini.